Unanitazama sasa kupitia Mpenja TV. Mimi naitwa Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Nataka nikufahamishe kitu kimoja. Una muda mfupi kidogo hujamsikia msemaji wa klabu ya Simba akizungumza na sisi, Ahmed Ally. Leo tunazungumza naye hapa. Kubwa mchezo wa Simba dhidi ya Polisi Tanzania, Simba akiwa mgeni hapa Moshi, umetamatika kwa Simba kupata alama tatu, akiingiza kimiani goli tatu, kumpinzani wake Polisi akipata japo goli moja tu la kufutia machozi. Nazungumza na Ahmed Ally hapa kupata mchagizo namna ambavyo mambo yanakwenda ya Simba Sports Club leo na michezo inayofuata na kila kitu ambacho una hofu ya kukifahamu. Nitakutoka kasi kwenye vote ambavyo unatamani kuvisikia. Mwenzangu na Albert Mringo, tuzungumze na semaji. Basi semaji, vipi?
Ah, safi, mambo vipi bwana?
Salama.
Kwema bwana.
Wewe unakuwa mweupe, uonekani?
Vitu viwili, mweupe uonekani, anza uliza kimoja kimoja.
Unakuwa mweupe.
Simba Sports.
Ah, okay. Uonekani siku hizi, unajifungia sana ndani, unajificha.
Nipo, nipo.
Tumepata shida sana kupata hivi.
Ndo msemaji wa timu kubwa anavyotakiwa kuwa. Sio msemaji unakuwa unakotokota tu barabarani. Msemaji wa timu kubwa unakuwa adimu kidogo. Siku ukizungumza watu wanatulia, semaji la CAF linasemaje? Sasa wasemaji wengine hawa wakilala wanahojiwa, wakikimbia na wewe. Semaji la CAF anakuwa kidogo adimu. Na hata hela, kwa sisi ambao tumesoma commerce, sifa za hela mojawapo wanasema ni scarcity, kuwa adimu. Yes. Kwa hiyo ukiona kitu kinapatikana patikana hovyo, sio kitu kizuri. Kitu kizuri kinatakiwa kuwa adimu. Naam, twende kwenye hoja.
Sawa. Semaji, leo mchezo umetamatika mkiwa wageni dhidi ya Polisi Tanzania.
Naam.
Tuanze kwanza kwenye huu mchezo. Ulikuwa uwanjani nimekuona, lakini ukanitoroka. Ila Mungu saidia nimekupata. Kilichotokea uwanjani kilipangwa kutokea?
Sasa ukisema nimekutoroka afu umenipata ni kama vile umenivizia. Tumezungumza bana, njoo njoo umekuja. Sasa ukisema ulinitoroka yani kama nimekimbia. Hatukuweza kufanya mahojiano uwanjani kwa sababu ya hali ilivyokuwa. Mashabiki waliingia pale, ikawa tena kuna sintofahamu, na mimi ni mtu mashuhuri, mtu wa watu, watu wananipenda, umeona bana. Mashabiki wa Simba wangetaka kuonana na mimi, tupige story, tupige picha. Sasa kwa sababu nzima za kiusalama ikabidi niondoke. Kwa hiyo tumekuja hapa sehemu tulivu tuzungumzie mchezo wenyewe. Kiujumla bodi lilikuwa zuri sana hii leo. Thriller under Mount Kilimanjaro, yani ni vita chini ya Mount Kilimanjaro. Leo imependeza sana. Mashabiki wa Simba wameenjoy, mashabiki wa Simba wa Moshi na kanda ya kaskazini kwa ujumla na duniani kwa ujumla. Unajua Simba kama ambavyo nimewahi kusema tunacheza world class football. Yani mpira tunaocheza Simba ndio wanacheza Mexico, ndio wanacheza Uruguay, ndio wanacheza Peru, ndio wanacheza Argentina, ndio wanacheza Spain. Kwa hiyo hata mtu akiwa Spain ni rahisi kuiangalia Simba na akaelewa kwa sababu tunacheza mpira wa aina ya kufanana, world class. Kama unavyoona WWW, ile ni World Wide Website. Ukiwa Tanzania unaipata, ukiwa Chile unaipata. Ndio Simba ilivyo. Popote ulipo unaiona Simba Sports Club, unaenjoy Simba Sports Club. Kwa hiyo tumecheza mpira mkubwa hii leo na tumepata ushindi mzuri. Ushindi wa leo una maana kubwa sana kwa wana Simba, sana sana sana, tena kuliko sana sana. Ni kwa sababu tayari watu walishakata tamaa ya kwamba Simba inapata wakati mgumu katika viwanja vya mikoani. Simba inapata wakati mgumu away, na kweli matokeo yetu ya mechi za nyuma za mikoani hayakuwa mazuri kiasi kwamba watu wakawa tayari, sasa Simba itakuwaje na mikoani hali ni tete. Kwa hiyo ushindi wa leo ilikuwa ni mahsusi kwa ajili ya kuwakumbusha watu kwamba we are Simba Sports Club. Tunaweza kucheza popote na tukapata ushindi mzuri, tunaweza kucheza popote na tukacheza mpira mkubwa. Mechi ya leo kwa ubora na maandalizi tuliyofanya, hata tungepangwa tucheze kwenye msitu ule wa mlima Kilimanjaro ulioungua moto, tungeweza kucheza vizuri vile vile na boli lingetembea na Chama angefanya maajabu yake, kwa sababu tulijiandaa kisaikolojia, tulijiandaa vizuri kiufundi, boli limetembea. Tumewapigia mpira mkubwa Polisi Tanzania, tumewakumbusha watu kwamba we are Simba Sports Club. Zinatokea nyakati tunateleza, zinatokea nyakati mtoto mdogo anakubania na unapata matokeo ya sare kama kina Mbeya City, lakini ukubwa wetu unabaki pale pale, na wakati huo ukifika lazima tuuthibitishe. Tumewathibitishia hilo kwamba we are Simba Sports Club. Kuweka takwimu sawasawa ni kwamba huu ndo ushindi wa kwanza mzuri mkubwa tangu ligi ya Tanzania ianze msimu huu. Yes.
Kaa ukumbuke vizuri. Mbeya City amewahi kumfunga huyu Polisi away 3-1. Lakini ushindi wao haukuwa mzuri kama ushindi wetu. Na sisi ni 3-1, lakini wetu ni ushindi mkubwa mzuri. Yaani magoli yanafanana, Mbeya City versus Polisi na Mbeya City versus Simba versus Polisi. Lakini ushindi wetu ni mzuri zaidi, na ndio maana nasema ni ushindi wa kwanza mkubwa mzuri katika ligi ya Tanzania.
Dhidi ya Polisi ama dhidi ya timu zote?
Hakuna timu imewahi kushinda 3-1 away. Away.
Ah, okay. Ile sawa la away.
Ndio maana nasema ushindi wa kwanza mkubwa ugenini. Yes, Simba Sports Club tumeupata ushindi wa kwanza mkubwa mzuri ugenini 3-1. Wengine wanashinda hiyo 2-1, 1-0, hivyo hivyo tu dusko dusko. Hata ambaye aliwahi kushinda 3-1 hakushinda mshindi mzuri kama wetu Simba Sports Club.
Okay. Ahmed, kwenye table ya ligi kuu Tanzania bara kwa sasa nafasi ya pili, kama kumbukumbu zimekaa sawa hapo. Ikitoka hapo michezo inayofuata mengine ni ya mkoani pia. Grafu ya Simba performance imekuwa ikipanda na kushuka, up and down. Nini kifanyike? Mnawaumiza.
Kwanza hatujamaliza kuzungumzia mchezo wa leo, umeuliza swali la mwisho kabisa. Mchezo wa leo ulikuwa ni mzuri sana. Kila mtu ameenjoy. Mimi na hakika hata wale watu wenye roho mbaya wameenjoy. Unajua kizuri always kinasalia kuwa ni kizuri. Kwa watu wengi utasema utapiga kelele kibaya, lakini ukikaa peke yako ukitulia na akili za kibinadamu zikikujia utasema Simba kweli amepiga mpira mzuri. Kwa ni mchezo ambao umemfurahisha kila mtu. Yaani mchezo wa leo umewafurahisha Polisi Tanzania wenyewe wameenjoy. Mchezo wa leo umewafurahisha Azam FC. Mchezo wetu wa leo ambao tumecheza Simba Sports Club umewafurahisha Ihefu, umewafurahisha Dodoma Jiji, umewafurahisha Singida, umewafurahisha Namungo, umewafurahisha Mbeya City, umewafurahisha Prison, umemfurahisha kila Mtanzania anayependa boli, kwa sababu ilikuwa ni football ambayo watu wanajifunza vitu. Na hii leo tumeendelea kushuhudia maajabu ya mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama.
Hata mimi nimeona
Umeona eh? Una macho mazuri. Achilia mbali assist mbili ambazo amezifanya na msimu huu beyond the reasonable doubt, tumwombee tu uzima Chama, ndio atakuwa mchezaji aliyetoa assist nyingi msimu huu. Take that note. Na ndio atakuwa kiungo bora msimu huu mwamba Lusaka. Tumwombee dua tu kwa Mwenyezi Mungu ampe afya njema. Na kama haitoshi, tazama ile assist aliyotoa ya kufunga goli la pili. Sote tumeangalia World Cup. Zimechezwa mechi karibia 30 hivi na haijatokea assist kama ile ya mwamba Clatous Chota Chama. Haijatokea tangu tumeanza kuona World Cup mtu amefinywa ndani ya 18 akaseleleka
kwenye box dogo lile.
kwenye box, haijatokea. Watu wengi hata kwenye World Cup wakifika pale huwa wanapiga wanabutua, lakini mwamba Lusaka ameifinya yule mshambuliaji wa Dodoma wa Polisi akaogelea alafu anatoa assist kwa General Moses Phiri anafunga. Na mtangazaji Ramadhani Ngoda akasema kipi chenye utulivu kuliko Clatous Chota Chama? Na mimi ninakwambia tu, dunia hii, Tanzania hii, hakuna kitu chenye utulivu kama Clatous Chota Chama. Hata milima hii kuna baadaye itakuja kukosa utulivu. Tunaambiwa siku ya mwisho parapanda likipulizwa milima itaruka kama upepo. Kwa hapo tayari nakuonyesha kwamba hata milima kuna wakati itakosa utulivu, lakini mwamba wa Lusaka hawezi kupoteza utulivu. Kwenye eneo kama lile mabeki wengi wamejaa, mwamba anafinya. Na hiyo ya kwanza, unakumbuka vizuri eh? Alifanya hivyo kwenye ligi ya mabingwa Afrika, aliwafinya ndio Agosto, wakaenda timu nzima, akatoa watu wakafunga. Juzi Dar es Salaam vile vile amefanya kama hivyo. Ni maisha yake ambayo ndio maana nasema ni kiumbe, yani katika viumbe hai na viumbe visivyokuwa hai, yani living things na non-living things, kinachoongoza kwa utulivu ni Clatous Chota Chama. Na General Moses Phiri tumefurahi leo amefunga magoli mawili. Tulitafuta hat-trick lakini mambo hayakuwa sawa sawa. Goli mbili, tunampongeza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kubwa zaidi, Captain Fantastic John Bocco anaandikisha goli lake la 4. Ndiyo mshambuliaji aliyecheza dakika chache sana na ana magoli mengi. Nani huyo?
Captain John Raphael Bocco. Kiufupi hii leo tumekuwa na kiwango bora sana. Tumeona Gadiel Michael amerejea vizuri, tumeona Putin amerejea vizuri, utulivu hali ya juu pale katikati, kiungo bora kuwahi kutokea kwenye eneo la ukabaji Muzamiru Yasin amechafua vya kutosha pale. Yote kwa yote leo tumekuwa superb sana. Tunawapongeza pakubwa wachezaji wetu, na hii ndo Simba ambayo watu wanaitaka. Hii ndo Simba ambayo watu wanaenjoy kuiona. Ndo Simba ambayo watu wangependa kuiona kila mechi inacheza namna hii. Unatawala, unamtawala mpinzani wako, unampigia mpira mnene, unamfunga magoli mengi. Tuna enjoy, na enjoy, na enjoy.
Ukikutana na Chama huwa unakutana mara kwa mara, sio jambo gumu kwako. Mimi napenda kumuita akili ama the brain. Mfikishie hilo, kama unaweza kumwambia pia na mbatize hilo jina.
Anaangaliaga Mpenja TV atakuwa ameshajua.
Atasikia. Sawa. Performance ya wachezaji wote kwenye mchezo wa leo ni kubwa sana. Tunafahamu hilo, tunakiri. Nataka uniweke sawa mahali. Namna ambavyo Simba inacheza game kwa game ni tofauti. Hilo halina doubt. Huwa inapangwa kuwa hivyo ama ni kutokana na jinsi ambavyo wapinzani wanakuja?
Ziko fakta nyingi zinazopelekea games zisifanane, na hii iko duniani kote. Ziko fakta nyingi, lakini kitu muhimu tunachokihitaji kama Simba ni ku maintain consistency. Leo kama mkicheza 80, mechi inayokuja mkishuka basi mcheze 70. Isishuke mkacheza 30. Hiyo sio Simba tunayoitaka. Kwa hiyo jukumu la wachezaji ni kuhakikisha kwamba wana maintain kiwango chao kwa ajili ya Simba kupata ushindi mnono.
Sawa sawa. Tuendelee na yale ambayo nilikuwa nataka kuuliza. Uliniambia nikuuliza swali, ukaniambia nakuuliza swali la mwisho. Tuendelee.
Umezungumzia msimamo.
Kwenye msimamo mko nafasi ya pili. Performance ya Simba inapanda na kushuka, graph inaenda juu na kushuka chini. Michezo ya mikoani sasa hivi mnayo mingi, mkianzia Mbeya, mmekuja Arusha, mmekuja Moshi, panapofuata ni Tanga. Tunaiona Simba graph ikipanda na kushuka kama kawaida yenu, mnawaumiza sana mashabiki.
Kwanza kuumia ni jukumu lao mashabiki, lazima hilo tuweke very clear. Hakuna timu isiyoumiza mashabiki wake. Na Simba kuna siku tutakuumiza, kuna siku tutakufurahisha. Tunachopambana sisi kama viongozi ni kuhakikisha kwamba siku za furaha zinakuwa nyingi kuliko siku za huzuni. Kwa hilo ni jambo la kawaida. Lakini kuhusiana na kiwango, kama ambavyo nimesema hapa, sisi tunachokihitaji ni kuhakikisha kwamba viwango vinakuwa havitofautiani. Yaani siku ikicheza Simba ujue leo Simba imecheza. Siku nyingine isicheze Simba alafu kawa kama vile umeona Kitintale FC ya Kiwalani. Lazima kuwa at least kuna fanana. Yaani kuna siku Simba itashuka lakini isishuke sana kiasi ikatishe. Na hii inatokana na aina ya mpinzani, ubora wa mpinzani wa siku husika, kukamia kwa wapinzani ama ahadi wanazopewa. Unajua sisi timu tunazocheza nazo mara nyingi huwa wanapewaga ahadi na watu mbalimbali, saa nyingine mkuu wa mkoa sijui na nani, waga wanaibuka tu, saa nyingine sijui wadhamini, yani hii wanaibuka tu, tutawapa milioni 20 mkishinda, milioni 10 sare. Sasa ubora hauwezi kulingana, lazima kuna tofauti. Kama mtu ushamwahidi kumpa hela, manake lazima aingie kucheza hiyo mechi kama ndo mechi yake ya mwisho duniani. Kwa hiyo Simba usitegemee hiyo mechi itakuwa katika ule ubora, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tuna maintain class yetu. Na tukitazama msimamo wa ligi kama Simba haututishi. Yes, tumezidiwa points nyingi na vinara pamoja na anayeshika nafasi ya pili, lakini kinachotupa matumaini ya kwamba ligi bado mbichi. Leo tumecheza mchezo wa 14. Yes, ni mchezo wa 14. Bado kuna michezo 16 huko mbele. Tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba hatupotezi hiyo michezo huko, lakini wakati huo huo tukiona ya kwamba ni kwa namna gani tunakabiliana na mpinzani wetu. Kama Simba hatujakata tamaa, hatutakata tamaa mpaka roho ya mwisho itoke.
Ahmed, ikikupendeza, naomba nijibu hili swali. Ikikupendeza, viongozi wengine wa Simba wako wapi? Tunakuona sana front Ahmed, timu iko mabegani kwa jasho na damu. CEO, kuna mwenyekiti na the rest of them wako wapi?
Wapo wanafanya kazi ya Simba Sports Club. Yes. Simba ni timu inayoendeshwa kwa mifumo. Tayari viongozi wameshatengeneza mifumo na mifumo inafanya kazi. Na watendaji wengine wana majukumu mengine makubwa ya kufanya katika maeneo mbalimbali.
Simba sio timu ya majobless. Kila mechi mwenyekiti, makamu, sio na nani, machawa, nani, hapana. Mwenyekiti akiwa na nafasi atakuja uwanjani, CEO akiwa na muda atakuja uwanjani, lakini majukumu ya msingi tayari anakuwa ameshayatimiza. Majukumu ya msingi ya timu kusafiri, kushinda na kila kitu tayari yako kwenye system yake. Na mimi natumwa kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu kwenye upa. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa na sio kama wanavyosema wahuni kwamba nimesusiwa, sio nimefanyaje. Simba bado ipo kwenye mifumo yake na viongozi wote wapo wanawajibika kwenye majukumu yao kama kawaida.
Unaamini Simba haina kikosi kipana?
Ina kikosi kipana. Yep.
Nimekuuliza hivyo kutokana na wasemavyo watu.
Watu wanasema mengi. Watu wana maneno kaka. Watu wana maneno.
Sawa, mkitoka hapa Kilimanjaro, mguu unaofuata ni Tanga. Maandalizi?
Kwanza kabla ya kwenda Tanga hii leo Kilimanjaro hapa tupo, tunafurahia ushindi wetu, tunazunguka mitaa mbalimbali kwa ajili ya kumwagilia moyo. Na hapa Moshi tunajumuika na wenyeji wa hapa kupata mbege usiku kucha wa leo. Kesho inshallah tutarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kuelekea Tanga. Tanga na kwenyewe ni mchezo mgumu, lakini we are ready, tuko tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tusiwe na homa ya vipindi kwamba tumewafurahisha Moshi, tunakwenda Tanga tunawatia huzuni. Tunataka tumewafurahisha Moshi, tunakwenda kuwafurahisha Tanga, tunakwenda kuwafurahisha Mwanza insha Allah. Hayo ndio malengo yetu, lakini kwa sasa tuko hapa Moshi tukiendelea kujimwaya mwaya, kufurahia na wenyeji, kula mbege sana. Yani usiku wa leo ni usiku wa kuenjoy.
Mara ya mwisho tunakutana mimi na wewe ukitoa leo, kuna kauli mbiu ulinipa 4 away. Kama kumbukumbu zimekaa sawa.
12 away.
12 away. Sawa, 12 away, si ndio? Tumepunguza wa Mbeya City. Zilizobaki zilizobaki. Bado hiyo kauli ipo.
Ya 12 away haitoki mpaka ifike mwisho. Unajua sisi Simba ni watu wa project, mpaka project ifike mwisho ndo tunasema project imekwisha. Sio watu wa kudandia dandia vitu hovyo. Leo na hiki, kesho na kile. No, Simba tuna 12 away, kushinda mechi 4 ugenini ndio mpango wetu. Tulianza na Mbeya City, haijawa. Tumekuja Moshi, imekuwa. Tunakwenda Tanga, insha Allah itakuwa. Tutakwenda Geita, insha Allah itakuwa. Kwa hiyo 12 away mpaka sasa tuna 4. Bado ngapi? Bado 6. Malengo yetu tuchukue na hizo 6, kwenye ile 12 away tuwe na 10 away. Nam.
Matumaini ya ubingwa yamekufa, yamefifia, yapo kwa asilimia zaidi ya 100.
It's too early kuzungumzia ubingwa sasa hivi. Yep, itakuwa ni mapema mno kuzungumzia ubingwa. Kwa sasa kitu muhimu ni kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu.
Kama ni mapema, msimu ukianza tu, ambition ya kwanza club kwenye Premier League ni kuwin title. Why now iwe mapema na michezo ishachezwa mingi?
Umezungumzia kuhusiana na matumaini. Ukuzungumzia malengo. Malengo yetu, mambo dada. Safi safi.
Chuma hicho. Maua.
Mhudumu.
Kilimanjaro.
Swali lilikuwa nini? Unanichanganya. Malengo yetu as a Simba Sports Club ni kuchukua ubingwa wa ligi msimu huu. Ndio malengo yetu makuu. Sasa kwa hivi sasa tunaishi tukiyafuata hayo malengo. Matumaini ya kuchukua ubingwa ama kutokuwa na matumaini ya kuchukua ubingwa kwa sasa hayapo. Bali kwa sasa kilichopo ni malengo ya kuchukua ubingwa.
Leo baada ya mchezo kutamatika, nimezungumza na kocha Mwalimu Juma Mgunda. Wakati nazungumza naye kuna maswali nilikuwa namuuliza kuhusiana na tacticals za timu, namna timu ina flow. Akaniambia hawezi kuzungumza masuala ya kiufundi ambayo pia hata wewe huwezi kuyazungumza. Akaniambia nikaribie mazoezini ili nilione na nimuulize. Tiketi hiyo napata?
Karibu, kama amekukaribisha mwalimu ndo head of technique, karibu uje uone namna ambavyo anafundisha boli kutembea.
Kile ambacho akifundisha na ambacho tumekiona leo pale polisi.
Ndio kinachoonekana, yani tunacheza mpira fulani hivi Simba kama kwenye PlayStation. Yani boli linaanzia kwa Manula, anaanza kwa Gadiel Michael.
Gadiel Michael anarudisha katikati kwa Josh Onyango. Josh anampa Inonga Baka, kama anapiga mbele anageuka, anamwachia Shomari Salum Kapombe. Shomari anamletea Sadio Kanuti. Kanuti anampa Muzamiru Yasin. Muzamiru Yasin anaangalia apeleke wapi, anamwekea pembeni huku anamtafuta Mwamba Clatous Chota Chama. Chama akipewa boli anatulia sasa, anatazama uwanja mzima. Yani Chama ni kama ana darubini, akikaa hapa hivi anaona nyuzi 90, anaona huku, anaona huku, anaangalia huku, ana detect.
Anascan.
Yani kama mmesoma biology kuna kitu kinaitwa microscope form 1 kabisa. Kwa hiyo anaangalia na ana uwezo wa kuona kila kitu anapokuwa na boli Chama. Ni kama microscope tu, unaweza kumuona mdudu mdogo wa malaria. Ndio Chama anapokuwa na ball anaangalia. Akishamaliza kuangalia Chama anaamua anaipeleka wapi? Kwa General Moses Phiri kwenda kutengeneza ile combination ya Tazama Tanzania na Zanzibar na Zambia Railway ama yes
Mnipe hiyo tena. Hiyo combination.
Tazama Tazara Tanzania Zambia Railway. Yani
Hizo herufi nani na nani hapo?
hapa anaangalia Mwamba wa Lusaka ampe Mzambia mwenzie ama ampe Mbongo pale John Raphael Bocco kutengeneza ile Tazama. Umeona bana eh? Kwa hiyo anaangalia namna hiyo, au anamwachia Pape Ousmane Sakho. Wanafanya manuva pale, papo inaingia, watu wanafunga. Magoli ya Simba yanatengenezwa, hayazuki tu mtu kakimbia kama Philbert Bayi kafika kule katoa kipa hapana. Tunatengeneza boli. Na hii leo tulikuja kuwa entertain watalii. Unajua hii kanda ya huku ya kaskazini ni maarufu sana kwa ajili ya watalii na ndio inaingiza fedha nyingi sana kwenye masuala ya utalii. Moshi hapa, Karatu, Manyara, Ngorongoro huko hadi kwenda Serengeti. Kanda yote hii ni special kwa ajili ya utalii. Kwa hiyo mpira ambao tulikuja kucheza hii leo ni mpira wa kitalii, ni mpira wa kuwafurahisha watalii. Na uwanjani umeona wazungu wengi pale, mlete mzungu muone. Yes, wale wote ni watalii wamekuja kufanya tukio la kitalii la kuiona Simba. Na of course wameenjoy kusema kweli. Kumuona Chama ni swala la kiutalii, kumuona General Moses Phiri ni swala la kiutalii, kumuona mtu kama Muzamiru Yasin ni swala la kitalii. Kwa hiyo watalii hii leo wamefurahi. Tumeongeza pato la nchi. Watu wameenjoy mno watalii wazungu.
Kwenye benchi la ufundi kuna sura mpya. Sio mpya sana kwa wanasoka, lakini mpya kwenye benchi la ufundi la Simba. Ameondoka Suleiman Matola. Nataka kufahamu Mgosi ana operate kama nani?
Maswali yako ni mengi na nasikia njaa.
Tumalize na hilo.
Tumalize eh? Muda wa kula. Musa Hassan Mgosi. Musa Hassan Mgosi. Kwanza unamfahamu vizuri Musa Mgosi?
Fahamu.
Vijana wa leo wengi wakina YouTube hawa
Amecheza Simba, ameoperate kocha Simba Queens, timu ya vijana, sasa yuko Simba.
sio tu kucheza Simba. Simba sikia mtu amecheza. Amecheza Simba kwa mafanikio makubwa akiwa ndio top scorer of all the time kabla John Bocco hajaja. Musa Hassan Mgosi ni mchezaji ambaye alikuwa na uwezo wa kufunga magoli ya sampuli mbalimbali. Musa Hassan Mgosi. Ni basi tu wakati anacheza video hazikuwa nyingi, lakini amefunga magoli, kafunga watu wa timu zote Tanzania zikazifunga Musa Mgosi. Magoli makali makali. Musa Mgosi. Musa Mgosi hivi kwenye 5 bila Mgosi alikuwepo ile? Hakuwepo. Alafu cheo chake sasa ndio amerithi mikoba ya Selemani Matola vyo.
Kimya kimya.
Kimya kimya. Musa Mgosi ni mfanyakazi wa Simba. Amekuwa promoted kutoka Simba under 20 Simba za vijana kwenda Simba senior team.
Umenitoa hofu, nikushukuru.
Wewe ulikuwa na hofu ya nini sasa?
Nilikuwa sijui official hatujaona.
Official gani? Kwa mfano wewe mtangazaji, siku Mpenja akasema ukawe mpiga picha, ni lazima abandike na tangazo.
Ndio, kwa sababu wapiga picha wanatangaza, wanabandikiwa matangazo.
Sio mpya sasa. Maana bwana
Sawa. Mimi nikushukuru sana sana.
muda kula huu.
Sawa, nimeenjoy moment.
Umeenjoy eh? Sasa nikale na mbege.
Bwana, huyo ni Ahmed Ally, afisa habari, msemaji wa Simba Sports Club, amechagiza kile ambacho kinaendelea kwa sasa kwa klabu ya Simba. Kubwa ilikuwa ni mchezo wa Polisi Tanzania dhidi ya Simba pale uwanja wa Ushirika Moshi. Umesikia hichi ambacho amekichagiza semaji. Hopefully utakuwa umeenjoy kweli kweli na mengine mengi ambayo tumeyazungumza. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama, mwenzangu ni Albert Mringo. Wakati mwingine tena, kwa heri.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.